Ameshavunja kanuni zaidi ya mara tatu, nne hadi tano huko, na hakuna kitu ambacho kinafanywa kinamuumiza, na ndio maana akathubutu kukuja kufanya tena katika awamu hii.
Ndio. Kimemkuta sahihi. Kufanya tena sahihi.
Sasa hapa ndipo unapopata udhaifu wa nini wa bodi ya ligi.
Wa bodi
Ina maana zile adhabu zinazowekwa haziumizi. Right, kama zingeumizwa. Kwa mfano kwenye hiyo ya mambo sija kishirikina, kupita nje ya milango ambayo imepangwa, wanatozwa fine.
Ndio. Ndio.
Sasa wangeweka limitation ya ufanyaji wa kosa. Umefanya mara tatu, labda mara mbili au mara tatu, adhabu inabadilika.
Ndio. Sasa wanaweza kuadhibiwa hawa watu, ndio shida. Hata wenyewe wamegundua hawawezi kuadhibiwa, ndio maana ndio.
Nisikilize Makoa, naenda huko sasa, naenda huko. Tumetoka kuchukua hela. Sasa ukifanya mara nne, labda unadondosha alama, tuone ingekuwaje.
Alama.
Na ndio maana mimi naungana na watu ambao wanasema kwamba no reform no football development.
Ndio.
Lazima sheria zibadilike.
Imegeuka, ndio.
Lazima sheria zibadilike. Na hiyo watu walikuwa wanapiga kelele muda mrefu sana.
Ndio.
Hizi kanuni ukiziangalia kuna wakati kama zinaning'inia, hazielezi situation hii ikitokea nini kinafanyika.
Kinafanyika.
Maamuzi ya kuufuta mchezo hayapo kwenye kanuni.
Ndio. Ndio.
Ilitakiwa Simba wapeleke timu, hawajapeleka timu.
Ndio.
Bodi ya ligi ingekaa, ishaona ingepeleka pale officials, Yanga wangepewa pointi zao tatu.
Ndio.
Baada ya hapo kuna taratibu za kukata rufaa na kila kitu. Simba wangekata rufaa, wao wana mamlaka ya kukaa chini na kuangalia, kwa sababu hata hiyo kanuni yenyewe inasema mpaka ithibitike kwamba nyinyi mmezuiwa.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Bodi ya ligi walithibitisha vipi kama wao nini Simba walizuiwa kuingia?
Kwa mujibu wa uchunguzi waliofanya,
Upi? Wanasema hujakamilika na ndio maana wameahirisha.
wanavyodai wao, wanasema kuna picha mjongeo zinaonyesha.